Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace Karia amesema msimu unaoanza kanuni zimerekebishwa na timu yoyote itakayoshindwa kutumia vyumba vya kubadilishia nguo itakatwa pointi 5. Akizungumza na waandishi wa habari leo Julai 30, Karia ameeleza kuwa shirikisho limetumia gharama kununua vifaa vya kupima vyumba kama vitakuwa na shida yoyote, kama vina shida na hujuma, kama havina shida na hujatumia vyumba utakatwa pointi 5. Aidha, Karia amesisitiza kwamba kama timu haina pointi 5 itaanza na has kwenye msimu wa ligi kuu. Taarifa hiyo imeleta mkanganyiko kwa baadhi ya wadau wa soka nchini Tanzania, huku baadhi wakitupia lawama kwa shirikisho hilo kwa kile ambacho wamedai kwamba ni ngumu kwa timu za Kariakoo ambazo ni Simba na Yanga.
Kanuni jana tumezipitisha. Mambo mengine ni kanuni ile iliyokuwa inahusu si watu wameenda jumba la dhahabu nini. Ile kanuni tumelaumiwa kwamba imerudiwa sijui nini. Imerudiwa ni msimu mmoja. Ni msimu mmoja, huwezi kukaa baada ya mechi tukatengeneza kanuni. Sasa hivi tumetengeneza kanuni. Kanuni nadhani imerudiwa, adhabu mbalimbali za hela zimewekwa, lakini pia tumekubaliana kwamba tunanunua vifaa. Kuna vifaa vya kudetect harmful gases. Tutanunua vifaa hivyo, vitakuwa vinatumika kwenye chumba. Mtu akikataa kuingia kwenye chumba, tutapima, tukiona kwamba hakina matatizo, mechi itaendelea, matokeo yatabaki yale yale, lakini tunachukua pointi 5 kwenye mfuko aliona. Kama hana pointi 5, tutaanza na minus. Hilo tumeliweka hivyo. Tumewaita viongozi wale, wameitwa ili kuweza kupata kwa nini wanafanya na wanarudia. Wameeleza na tumechukua. Kilikuwa ni vikao vizuri kabisa, vimetupa mwanga. Kweli kuna vitu vinafanyika, ingawa pale tulishindwa, huwezi kuvithibitisha kwa sababu hatukuwa na vifaa hivyo, lakini pia basi unatoka nje kabisa. Lakini pia tumeuliza ukaguzi unafanyikia wapi. Kuna vitu vingi tumehakikisha kwamba angalau taratibu zifuatwe. Na tulijaribu kuangalia kama walikwenda kweli, mwamuzi angekwenda kuwa kaenda kuwakagua huko kwenye jumba la dhahabu, tungeruka naye mwamuzi.